Alhamdulillah, naam, watapata dhambi maanake Sheikh Abdullahi, wewe babako umtii, umheshimu, umchukue dua ya baba na mama, sio lazima awakulee, nishakuzaa tayari ili wewe mtoto wao, na hasa kama amepata umri ya haki yao, usivunje heshima yao. Yeye baba hajakulea wewe, yeye Mola wake, dhambi yake atamhesabia Mungu, yeye Mola wake. Manake yeye wazazi takiwa shazaa watoto, anasimamia watoto wake, asimtupe mtoto wake. Hii dhambi kubwa, umeelewa vizuri? Na kina baba wengine wanazaa wanaacha, wala haulizi, ni hii dhambi kubwa hatari, na Mungu atamuuliza. Mtume anasema mgobeni Mungu, fanyeni ududifu baina ya watoto wenu. Na watu vijana, baba wengine au wanaume wengine anakaa watoto anamlea, wengine ambaye ashamzaa anamtupa wala hamjali, watoto wengine anamlea, anamlipia shule, anamlipia kila kitu. Hii dhulma. Mtume anasema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mungu, fanyeni uadilifu baina watoto wenu. Sasa na Mtume katika hadithi anasema inna Allaha sa'ilun an kulli ra'in amma istar'ah hafidha am dayya, kila mmoja amebeba masuhulia, Mungu siku ya Kiyama atasimamisha, atamuuliza hii masuhulia kwa watoto wake. Yeye dhambi yake kubwa kwa mbele ya Allah, wewe mtoto hakuhusu, lakini madamu amekuzaa kinjia halali, kwa hiyo babako mtafute, mfate, kama na shida msaidie, lakini usiseme huyu hajani, usisikilize wivu ya au hasira ya mamako. Kweli akamdhulumu mamako, kamachia mzigo sawa, lakini yeye hii dhambi yake wewe na Mola wake. Lakini wewe mzazi ishakuzaa tayari, ni haki yao juu yako ni automatic, madamu amekuzaa kwa njia halali, sio njia wa nje wa ndoa. Naam.